Hiyo simu. Hiyo picha ziko wapi?
Huzuni kuu ndio iliyogubika familia moja katika kijiji cha Futro, Siaya, baada ya watoto watatu kufariki katika njia ya kutatanisha zaidi. Ni pale mama yao alipoamua hatma ya maisha yao na kuwekea sumu ndani ya chakula chao. Jamaa na wenyeji wa kijiji hicho waliacha wakiwa wamepigwa na butwaa kwa kushuhudia maiti ya watoto watatu, wawili wakiwa ni mapacha, mauti yao yakisababishwa na mtu ambaye walimwamini sana, ambaye ni mama yao. Na ni hapa katika nyumba hii ambapo mama Jacqueline Otieno alipanga mauti ya wanawe kwa kuwatilia dawa ya kuwaua mdudu funza ndani ya chakula chao. Ni tukio ambalo limepokelewa na mshtuko mkuu, kwani mama huyo kwa jina Jacqueline ndio alikuwa amewasili kutoka safari jijini Nairobi wiki mbili ambazo zimepita kabla ya mauti haya na watoto wake wawili. Mumewe amedokeza kuwa yote yamekuwa ni sawa, japo majirani wanatengana na wazo kuwa ndoa hiyo ilikuwa ni sawa.
Sasa sijui nini ilifanyika kwake ndiye apate kupatia watoto sumu, mpaka watoto hiyo mbili alikufa hapa, moja ilikufa kwa hospitali, lakini nyingine sijui kama Mungu anaweza kumjalia nini akue mzima.
The lady herself, she is now under guard. First thing, if God willing, she survives, she will be charged with attempting suicide, which is an offense. Taking poison is an offense.
Jamii ya watoto watano, mwana wao wa miaka 7 pekee ndiye aliyenusurika kifo na kwa sasa amelazwa hospitalini. Mwingine mwenye miaka 12 hakuponyoka kifo licha ya kwamba babake aligundua kuwa alibeba chakula chenye sumu shuleni. Ann Ngugi, KTN Jumamosi.